Okoka. Lazima kwanza umjue Yesu, uwe na umri ambao utaweza kuamini na kutoamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendo Lowasi, hatuna lugha ya kuongea kukupendeza, hatuna lugha ya kuongea ili wauvutiwe, lakini tunachokisema, muamini Yesu uokolewe. Muamini Yesu uokolewe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Hatuna maombi ya watu waliokufa. Waibrania 9:27 inasema kwamba kama tulivyowekewa kufa ni mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Maana yake ni kwamba hata kama utamwombea marehemu ili aingie mbinguni, hizi ni propaganda za wanadamu. Haleluya! Marehemu akifa leo, anapoingiza mochwari, anaposubiriwa mtoto wake toka Dar es Salaam, hayuko hukumuni. Haleluya! Wanapomngojea binti yake toka Iringa, yuko hukumuni. Ina maana kwamba Mungu hawezi kusubiri huyu marehemu mtoto wake hajafika, akifika mwenendo ni mhukumu. Hakuna. Kama tulivyowekewa, kufa ni mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Tengeneza maisha yako na Yesu, tengeneza maisha yako na Mungu. Haujui kesho. Leo mzima unaweza kufanya unachoweza, unaweza kwenda disco, unaweza kwenda bar, lakini ni uzima tu. Bwana asifiwe. Wako ambao walitamani leo wawe nje, wako ambao walitamani waweze kujiachia kama wewe, wengine wamepooza, viungo havifanyi kazi, wanatamani ni kuliona jua, wanatamani kutembea kama wewe. Bwana asifiwe. Wao wanasema maisha magumu, vitu vimepanda bei, kwa sababu ni mzima. Huyu aliyekuwa odini hawazi maisha magumu, hawazi vitu kupanda bei. Anachowaza nipone nitembee, anachowaza nipone niende shambani, anachowaza nipate uzima. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu amekupa neema, umekuwa mzima wa afya. Hakuna jema ulilofanya kwa Mungu, ni neema ya Mungu tu. Wote hapa hakuna mtakatifu. Haleluya. Hatujahesabii haki wala tukuhukumu. Yesu mwenyewe alimwambia yule mwanamke kahaba, akamwambia mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Haleluya. Hatukuhukumu. Tunachokwambia, mpe Yesu maisha yako. Haujui kesho yako ni ipi, na huenda wewe dhambi zako ni chache kuliko za kwetu. Za kwetu zilikuwa chafu wakati wowote anaweza kuchinjwa, wakati wowote anaondolewa, wakati wowote ana maisha, wakati wowote anaweza kutupiwa chini, wakati wowote anaweza kukatwa kama ng'ombe tu. Bwana asifiwe. Anayetamba duniani ni mwenye Yesu tu. Yesu kama yuko ndani yako, huyo Yesu anakupa insurance ya kwamba utaishi, hautakufa hadi uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Yesu akasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Lazima umkubali Yesu ili Yesu afanyike njia, afanyike kweli, afanyike uzima. Haleluya, Bwana asifiwe. Leo hii tumekuja mahali hapa, Mchungaji Felix Milinga ametualika mahali hapa kukuleteni habari njema. Inawezekana hata undugu hamna, lakini upendo wa Kristo ndani yake ametuita hapa tukwambie kwamba hayo maisha yana muda. Bwana asifiwe. Piga hesabu ndogo tu, sio mpaka ukae darasani. Kama Mungu alikupangia uishi miaka 60, leo hii una miaka 40, umebakiza miaka 20. Bwana asifiwe. Kama Mungu alipanga uishi miaka 40, mpaka leo hii